Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na watu wa Konde Gang wamekuwa wakijitamba kwa vitu ambavyo vimetokea kule Arusha. Kama unavyofahamu ni kwamba bwana Harmonize bwana ameperform na Mheshimiwa Rais ametambua uwepo wa Harmonize, lakini hakuwepo Harmonize peke yake, alikuwepo pia wasanii wengine kama vile Marioo na wengine wengi, lakini watu wa Konde Gang bwana ndo wamekuwa wakijivunia zaidi. Kwa mfano Abu Kibanga, baada ya Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumsifia Harmonize kama ulivyosikia katika baadhi ya audio ambazo zimesambaa sana mitandaoni.
Nini? Lakini pia nimemuona Konde Boy tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo.
Yeah, so ni kwamba Mama Samia Suluhu bwana ametambua uwepo wa Harmonize Konde Boy, na kiukweli ni kwamba amefunguka hayo, na pia vile vile sasa hiki kimekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wamejivunia, yani watu ambao wapo katika lebo ya Konde Music au mashabiki pia wenyewe Konde Gang kama Konde Gang, ni kwamba amejivunia sana hii issue ambayo imejitokeza kule Arusha katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama. Pia vile vile msanii mwingine ambaye alikuwepo katika kadamnasi hiyo au katika hiyo shughuli alikuwa pia Marioo. Marioo naye pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walihudhuria pale, walipewa nafasi hiyo. Na pia vile vile rais amezungumzia pia uwepo wa Marioo, ambapo kwa upande wa Marioo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametumia wimbo wa Bia Tamu wa Marioo kwa kuwaasa wananchi kuwa makini wakati akishiriki maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa ambayo amefanyika kule mkoani Arusha. Amesikika Mheshimiwa Rais akisema kwamba tumemsikia Marioo ingawa amewaambia wenzie ule unywaji ni mtamu lakini yeye hanywe. Kwa hiyo muangalie vizuri hapa, anayekupa message akisifia kitu na yeye afanye, kama yeye hafanyi muulizeni kwa nini. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akiwa anamaanisha kwamba Marioo anawaambia watu bia tamu wakati yeye mwenyewe hanywi. So hicho ni kitu ambacho kimeshangaza sana watu, lakini ni kitu ambacho pia ni kizuri, watu wameshangilia sana. Yani ni mtu ambaye kiukweli anajua kuongea na vijana, anajua kufikisha ujumbe. Namzungumzia Mheshimiwa Rais hapo. So pia vile vile amemtaja pia Marioo pamoja na Harmonize wote kwa pamoja kuhusiana na performance ambazo wamezifanya pale Arusha.
Lakini pia nimemuona Konde Boy kwa vikundi vya burudani, watoto wetu wanafunzi, lakini tumemsikia Marioo, ingawa Marioo anawaambia wenziwe ule unywaji ni mtamu, lakini yeye hanywi. Kwa hiyo muangalie vizuri hapa, anayekupa message akakisifia kitu na yeye afanye. Kama yeye hafanyi, muulizeni kwanza kwa nini. Lakini pia nimemuona Konde Boy tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Lakini
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen huko Arusha, ni kwamba mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Sasa wadau mashabiki wa Harmonize bwana wamekuja juu, already know, wameona kwamba Harmonize bwana kutajwa kwake kwa wao imekuwa kama ni sherehe, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu wamekuwa very excited kwa hicho kitu kupitia page tofauti tofauti za wadau.
nini?
Kwa mfano Taita mwenyewe ameandika kwamba tembo hashtag kiboko yao. Kuna jamaa mwingine hapa anakwenda kwa jina la Boki Banga amesema kwamba mimi nani nikatae tembo ndiye Harmonize. Kuna jamaa mwingine hapa naye pia of course amekuja, huyu ni New Konde Girl, amesema bwana Mheshimiwa Rais amesema kweli kamuona Konde Boy tembo na kweli tembo sio kwa kifua kile, alafu akaweka pale madude makopakopa na maemoji kibao, alafu akasema kwamba Harmonize una nyota kali mashallah, kuna watu walikuwa wanatembelea nyota yako aisee, ndio maana sasa hivi wamefifia few na kupauka, ameandika hivyo.
Page nyingine hapa amesema bwana Rais Samia Suluhu amemsifia Harmonize na pia vile vile amemsifia, amezungumzia pia wimbo wa Marioo na vitu vingine kama hivyo. So page ni nyingi, of course. Page ni nyingi sana ambazo zimezungumzia hiyo issue. Kama Abu Kibanga ameongea mara mbili. Maana mara ya pili hapa amepost akasema bwana mama kasema mimi ni nani nipinge. Kuna mtu mwingine hapa Mwijaku, of course obviously. Mwijaku naye pia amekuja ameandika hapa bwana, narudia tena, wasanii ambao hawatumii madawa ya kulevya wakubwa wanatambuliwa na uongozi mkubwa. Mama yetu ameongelea, mama yetu ameongelea mwisho wa Konde, kweli wewe ni tembo, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa naye pia Konde Gang wenyewe page yao pia wameandika kwamba reposted from Millard. Ameambia kwamba nimeamua pia, amesema kwamba bwana nimemuona pia Konde amerudia ile kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo ameizungumza leo katika wiki ya Nenda kwa Usalama. Niki amesema bwana Rais kasema wewe ni nani upinge. Nick Mastori ameposti hivyo. Udaku Trend amesema bwana nadhani nimemuelewa mama, lakini mambo ni mengi. Kuna mwingine hapa amezungumzia pia hilo hilo swala. So ni kwamba kiukweli ni kwamba ni hii issue bwana haijaishia Tanzania tu, imefika mpaka BBC Swahili. Wameposti kuhusiana na nyimbo, kitu ambacho amezungumza Mama Samia Suluhu kuhusiana na wimbo wa Marioo na pia vile vile kuhusiana na Harmonize Konde Boy. So hii kitu bwana imeenda worldwide na mashabiki of course wa mashabiki wa Konde Gang wamejitamba na wengine wakiwa wanadai kwamba Mama Samia amedai, amezungumzia kifua cha Harmonize lakini hajazungumzia kifua, amezungumzia uvumilivu wa Harmonize kwa mambo mazito ambayo ameyapitia kipindi anataka kujitoa kule WCB. So hizi vitu ni kwamba mtu kama Mheshimiwa Rais akienda kupanda pale akiwa anatoa hotuba, ni mtu ambaye tayari ameshafanya research, ameangalia watu wako vipi, wanafanya nini katika jamii, ameona kwamba kijana huyu ana influence kubwa, ni inspiration kubwa kwa vijana kwa sababu amepitia mambo mazito sana na hajakata tamaa mpaka leo yuko hapa anafanya vizuri. Kwa hiyo wamemsimamisha pale kuonyesha kwamba katika upande wa kategori ya wasanii wakubwa Tanzania, basi Harmonize anafaa kuwepo pale kwa sababu ni inspiration kwa vijana. Amepitia changamoto, watu wamempiga vita sana, wamejitahidi sana kumshusha, lakini bado Harmonize anaendelea kupambana na anazidi kufanya vizuri. Kwa upande wa vijana amemsimamisha Harmonize, kwa upande wa wasanii wakubwa akamsimamisha Harmonize, lakini kwa upande wa wasanii ambao ni chipukizi, ambao ni wasanii ambao wameingia katika game na wanafanya vizuri, wanajitihada, hawajihusishi na makiki wala nini, wanafanya kazi kama kazi, wamemwona Marioo. Kwa ndio maana hapa tumeona wasanii wawili Harmonize, Konde Boy na Marioo. Harmonize akionyesha Harmonize kwa upande wa Harmonize ni kama ana represent wasanii wakubwa wa sasa hivi, na upande wa Marioo ni kama hawa wasanii ambao ni upcoming artist ambao wanafanya vizuri. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na ndio maana hata Konde Gang wamekuwa wakijisifia au wakijivunia hivi vitu vilivyotokea siku hii ya leo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe, una like na kushare kwa ajili ya kupata update.